Heri ya Krismasi wewe mwana Bona TV ambaye unaniangalia kokote ambako uliko. Leo tuko na exclusive interview, bonge moja la exclusive interview. Tunafahamu kwamba kwenye mitaa makitaani kwetu kuna mengi ambayo yanakuwa yanajili, na kunakuwa kuna wababe wale wa kitaa, kunakuwa kuna watu ambao wanaheshimika mtaani. Hakuna mtaa ambao hakuna mbabe, hakuna mtaa ambao hakuna mtu maarufu katika huo mtaa. Leo niko Kinondoni na niko na moja ya mtu ambaye ni maarufu sana katika mtaa huu wa Kinondoni. Yapi ambayo amefanya katika maisha yake ya ujana, yapi ambayo ameweza kuyafanya katika harakati zake kipindi akiwa msichana. Unataka kufahamu mengi, basi endelea kunipa jicho lako na sikio lako kufahamu mengi sana ambayo yatakuwa yanaelezewa na ndugu yetu almaarufu anaitwa kama Karachi. Hili ni jina lake tu ambalo ameweza kujipatia mtaani, ila jina lake maarufu atatutajia yeye mwenyewe. Unataka kufahamu Karachi ni mtu aina gani? Basi tulia hapo hapo tutajua Karachi ni mtu aina gani. Mambo vipi?
Safi kweli.
Mzima?
Mimi mzima, marahaba, mzima wa afya hilo na wewe pia.
Shikamoo kwanza. Mzima wa afya. Heri ya mwaka mpya bwana. Mwaka naona umeweza kuuona tena.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unauonaje huu mwaka 2023?
Mwaka huu ni mzuri tu kwa wastani, kwa sababu ndio kwanza tunauanza, hatuwezi kuelewa tena huko tunakokwenda itakuwaje, mabadiliko yatakuwaje.
Mwaka 2022 kwako ulikuwa ni mwaka aina gani Karachi?
Ulikuwa mwaka wa kawaida tu.
Kama umeshusha pumzi, ulikuwa mwaka wa kawaida tu, kuna mengi labda yaliweza kutokea nini.
Ulikuwa mwaka wa kawaida tu. Matatizo binadamu ni ya kawaida kwa kweli. Huwezi kusema kama kuna mwanadamu ambapo hajawahi kupata matatizo. Sasa kama mimi kwa msingi katika nafsi yangu changamoto zinanikuta nyingi sana. Lakini kutokana mimi mwenyewe ni mvumilivu, alafu najiamini, alafu nimejiweka katika kitengo kwamba ninaweza kuishi maisha popote.
Kote unaishi.
Kokote mimi naishi, hakuna mtu atakayenitisha.
Kwenye shida, kwenye raha.
Kwa ni shida kwenye raha, hata kukiwa kwenye maji.
Noma sana. Mimi nataka ni watu ambao wanakutazama hivi sasa uwatajie jina lako halisi, kwa sababu tunafahamu kama Karachi, jina ambalo limekuzolea umaarufu mtaani. Jina lako halisi hasa ni lipi?
Jina langu halisi mimi ni Tatu Sultani Mishe Mfamau.
Tatu Sultani,
Mishe Mfamau.
hilo ndo jina lako. Jina la Karachi limetokana na nini?
Ehe. Yaani jina la Karachi limetokana kutokana na michezo yangu wakati hiyo nilokupo naye kipindi hicho. Sababu mimi nilikuwa ni mtu wa maskani sana.
Mtu wa maskani.
Ehe, alafu nilikuwa sielewi. Yaani nilikuwa sielewi na nilikuwa sisikii. Alafu nilikuwa siogopi. Mimi maskani asioingia mtu mimi naingia. Naingia na watanipokea vizuri na hakuna mtu atakayenibadilika pale. Ukiona hivyo itokee tu emergency bahati mbaya.
Kipindi hicho ilikuwa mwaka gani hiyo?
Kipindi hicho ilikuwa mwaka ambapo nilipopewa jina langu la Karachi. Ambapo nilipopewa jina langu la Karachi ilikuwa mwaka 90 hivi.
Mwaka 90. Na nani alikupatia hilo jina na ilikuwaje ukaitwa Karachi?
Ehe. Huyo alonipatia jina mimi alikuwa kama ni mpenzi wangu fulani wa pembeni hivi.
Kumbe alikuwa Mister.
Ehe, lakini sasa hivi yani ni marehemu. Long time ago man sisi hiyo.
Ah? Long time.
Ona, yes, ndo hapo niko Mwalikinda Chenchede. Nikivaa pensi napendeza, nikila suruali napendeza. Ninachokivaa mimi Moscow nzima yani tingisha.
Usiniambie.
Na hakuna mtu mimi atakayeweza mavazi yangu kuniiga. Yaani atakuwa kama kapotea.
Naona ma silver silver tu, yani umri umekwenda lakini silver bado unazo.
Si bado najiamini afu bado najipenda. Kwa hiyo sina shida. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima nivicontrol mpaka hapo mwisho mwenyewe Mwenyezi Mungu atapotaka. Kama kutakuwa na mwingine anaweza kuiga basi nitamwachia nafasi.
Nimeambiwa bwana, sifa yako kubwa bwana katika eneo hili, wewe ulikuwa ni mbabe, ulikuwa mtata, yani ukiambiwa yani wewe ulikuwa ni mtu ambaye yani uambiliki, ushazulumu sana madereva taxi. Hem, tupe historia yako ya maisha. Nini kilikusababisha wewe kuwa mtata na mpaka ikafikia hatua kwamba watu wakawa wanakuogopa mtaani?
Mimi nilikuwa mkorofi sana. Kwa ukorofi nilikuwa nao. Kwa sababu kwanza nilikuwa sipendi kuonewa. Umenielewa? Katika yani mazingira na katika makundi. Sababu unaweza kaenda makundi mengine kukaa kuna watemi. Lakini ninachoshukuru kitu kimoja, Mwenyezi Mungu alinipa mshipa wa nguvu. Ambapo nilikuwa kwamba nikimshika mtu yoyote namshika kweli. Aumie yeye au niumie mimi. Kwa hiyo hilo yani we amini kwamba si mwanamke si mwanamume. Kwanza mwanamke alikuwa ananiogopa. Hawezi kuniingia kwa lolote.
Afadhali mwanamume kidogo watu wanaweza kusema oh bwana sijui nini nini huyo mwana atakutoa knockout nini na nini. Mwanaume mwingine sana kwa amini, ngoja tujaribu. Tukijaribu naye tu mle mle. Kwa hiyo mimi nachukua ushindi wangu, mimi natamba. Mimi nilikuwa nitishi mtu. Mimi nilikuwa naenda madisco, mimi nishacheza sana madisco, nishacheza sana miziki unayoiona. Nishafanya sana mambo ya ajabu mimi unavyoniona hapa. Na ndio maana mpaka dakika sasa unaona mimi nimeamua kutulia kuangalia maisha yangu na familia yangu.
Wewe umebang sana hizi disco ambazo tunazoziona vijana wetu vijana wa sasa wanavyoenda, kumbe wewe ulishafanya sana.
Sana. Kwanza mimi nilikuwa nikifika katika mazingira ya kwenye upande wa disco, mimi nilikuwa sina shida. Kwanza ile hela yangu niliyopanga kama naenda kuingia disco, mlinzi mwenyewe akiniona mimi naingia bure. Sababu si mzuri bwana, najiamini. Mguu nao, tako nalo. Nikicheka napendeza. Kipindi kile nina meno. Lakini sasa hivi mimi sina meno wewe.
Kweli.
Lakini hata hivyo kama sina meno unanionaje mwenyewe nikicheka tabasamu yangu?
Tabasamu la piskali kabisa.
Sasa unaona?
Tabasamu linaruhusu.
Sasa je, kipindi hiyo wakati nilipokuwa na meno yangu hapo ndo navaa jino la dhahabu, nikicheka linaonekana kungaa. Sasa hivi nikicheka linaonekana pengo ngaa.
Hatari sana. Nini kilikuwa kinakusababishia wewe kuwa mtata sana sehemu za starehe ukifika disco nasikia ulikuwa kwamba fujo, yani wewe yani kwako ni kitu cha kawaida?
Fujo zilikuwa zinatokana kwa sababu nilikuwa sipendi kuonewa. Wewe si unajua mambo ya wasichana bwana. Wewe unaweza ukawa na mtu wako pembeni nini, mwingine akawa anakuona kama wewe una faidi. Akaja akataka kucontrol, yani ile nafasi aichukue yeye. Kwa hiyo wewe huwezi kukubali. Lazima na wewe ujitetee bwana, si mali zako na kakukuta nazo. Kwa hiyo itakuwaje tena yeye mtu aingie katikati ya haribu? Na kwa ina jinsi hapo kama ngumi ngumi.
Zinawaka.
Zinawaka pale kumwamliwa, tukiamliwa haya humo ni kuendelea kucheza na disco naendelea, asioendelea kama hivyo unatafuta usafiri unarudi zako nyumbani.
Haya yanayosemekana kwamba ushawahi kuwadhulumu madriver taxi yana ukweli gani?
Yaani mimi sio madereva taxi, mimi nilikuwa mwizi. Hala, hiyo nataka stori zangu nzuri sana ni
Ndio tupe story sasa Kalacha, mfunguka.
oya bwana kaite kwanza, mwambie kwanza kaite sigara. Winston mmoja huko navuta huko nakupa kamba zangu mwana.
Kamleteni Winston.
Kamba wewe. Yaani mimi ndio nitakupa kamba zangu hapo kila mtu hataki niona kwenye TV na wao watu wao wamempata hapa kwa wameenda kumtoa kwenye TV.
Hatari sana.
Hatari sana.
Wewe ulishapitia mishe za wizi.
Yaani mimi nilikuwa siogopi kwenda front. Yaani kwanza nikikuta kikundi kama hicho cha kusema kwamba jamani leo tunaenda mzigoni, mimi nilikuwa najitoa muhanga. Mimi nimechelewa tu kupata. Na kama ingekuwa light kupata, mimi saizi niko mbali sana swaibangu sikufichi. Kama machinga wadogo wadogo watoto hao, nilikuwa nawakaba sana. Tolea Paulo Madoti nina huyo huyo nikizama sehemu nimejificha, machinga akaondoka mimi nimetoka. Na mali zangu mwanangu, na mimi nenda sehemu naenda kutulia. Napumua pale, nikiangalia mali zangu ninazo. Machinga atanitafuta, matokeo yake ajui atanipata wapi. Inabidi asepe. Akisepa basi shughuli imeisha. Unajua tena binadamu si macho kuona bwana. Pale kwenye tukio mtu lazima atakuwa kakuona yule fulani. Machinga ataenda pale siku ya kwanza nini atafuta eneo nini, mwingine anaweza akacholesha bwana anakaa nyumba ile. Kwa hiyo machinga pale kuingia hivi hivi katika hiyo nyumba unaoishi wewe anaogopa, inabidi aende polisi. Sasa pale machinga atapoenda polisi pale inabidi aje na wazee. Na kipindi kile Moscow polisi bado. Polisi Central, polisi Msimbazi, polisi Buguruni, polisi hata hiyo Oysterbay yenyewe ilikuwa bado kwa kweli. Enzi hizo naona. Lakini kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunafanya changamoto hiyo. Kwa hiyo mtu anapokukamata anakupeleka sehemu kama hizo, vituo vidogo vidogo kwa hapa Moscow. Kilikuwa ni kule kama unaenda makaburini kule Kisutu, kuna kituo cha polisi kule Chentemba. Kile ndio kilikuwa kituo kikubwa kile, mtu anaenda akaenda polisi kule, akaenda akakushtaki, akatoka kule na polisi paka hapa, akaja hapa fulani yupo. Saa nyingine nipo lakini sitoki. Wale waliokuwepo nake wauliza yupo huyu mtu, anaweza kwambia yupo bwana, yuko ndani. Akiniangalia na wewe, seme kweli yule atatoka, yupo. Sasa kwa hiyo yule akija kama siku ya kwanza ile kaja, siku ya pili, siku ya tatu ile bado anafuatilia tu. Mimi pale sasa najua najipanga vipi, niende wapi kwanza nikale tunda mpaka yule asahau. Kwa hiyo mimi kitendo cha kufanya pale nafunga funga mizigo yangu nini, kama sina nauli mimi naenda maskani, nikienda maskani masela bwanangu mimi nimeharibu. Kama nimeharibu hapa si unajua tena Sosi yenyewe ndio vile wazee kila ukicha wako nyumbani, kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo masela wananiungia pale, masela wakiniungia, mimi nakuja nabeba kibegi changu twa shamba kwa mama yangu.
Unaenda kutulia.
Naenda kutulia, naenda kusikilizia soo huko miezi yangu kama 6 6, mitatu mitatu, huku kimya soo likisha mimi narudi kama kawaida.
Sikilizia so. Endelea kuamini.
Naendelea kuamini. Ikaenda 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 ikaenda. Sasa kila siku zinavyoenda maisha si yanakuwa yanabadilika. Basi na mimi sasa ikaenda ikaenda nikawa nabadilika, mimi nanda, mimi mnanda gani mimi unikose?
Minanda yote ushahudhuria.
Hii minanda tu sijui Salama Star, sijui Sani, sijui hawa si nani, nini Jagwa, Jagwa hii imekuja juzi.
Jagwa ya juzi.
Hao walikuwa wanapiga, walikuwa wanakaa huko kina Alufani Mizoga nani Buguruni. Mnanda gani mimi unikose? Isani paka nilikuwa ninaimba nyimbo zote. Marehemu Mzee Mbwela mimi nishaimba naye yule. Enzi ya kinanda cha chalani.
Hatari hiyo.
Kinavutwa kile.
Mimi nataka nifahamu katika mbishe zako za wizi, kipindi hicho ambacho wewe upo kwenye kundi masuala ya wizi, hujawahi kukutana labda na mishikeshike yoyote labda?
Sijawahi kukutana na matatizo ya aina yote kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ananisaidia. Mimi si demu. Midemu nilikuwa kama kisantili. Umeelewa? Kisantili unajua maana yake?
Maana yake ni
Wenyewe wanakuwa wenyewe saa nyingine wanaweza wakawa nyuma, mimi nikawa mbele. Au siku nyingine machale akicheza mimi naweza nikawa nyuma. Sitaki nini ujue kutangulia lindoni. Siku unajua wizi kama mlinzi. Siku wewe leo zamu yako unaingia night, siku wewe zamu yako unafanya day, ndio wizi ulivyo. Sasa wizi uko aina mbili. Kuna wizi mwingine mtu anaweza kujipangia, mtu si mshalewa mko maskani. Bwana yeye kama tunagani vipi? Mimi leo nitakuwa kisantili, kama yeye hawezi nini mimi nitakuwa kisantili. Yaani kisantili wewe ndio unaongoza jazi. Kama siku hutaki wewe unakaa tu nyuma. Sasa utakuta uwizi wa kukaba kaba, saa ingine tulikuwa tunaenda kukaba nini? Mimi nilikuwa nikaongoza jahazi. Tukifika mbele sehemu ya matukio nini unaweza kukuta kama hivi shop watu wamekaa kaa nini hivi. Mimi naweza tu nikasimama pale nikadrop nini nikaanzisha au mimi nikapita tu naweza nikamsimamisha, oya vipi? Akasimama. Lakini kule nyuma kuna watu, oya vipi? Yule msela akasimama nini pale bwana nini nini stories. Unajua mwanamke bwana ni mtu wa kujielezea na mtu wa kujiamini, kujichekesha chekesha, kujitingisha tingisha pale nini. Oh, msela basi stories zitaanza. Sasa wale kule si wanakuona, wao bado wanakusubiria wewe. Usicheleweshe sana. Kama mambo vipi nini basi ukimshika bega hivi basi wale kule wanakuja wanajua ng'ombe huyu ana kitu. Kuja pale mwenye zuna mwenye nini, piga mtama nini, search for watu sepa. Kila mtu na njia yake. Lakini tulikuwa na sehemu maalum ambapo tukishakutoka kwenye tukio tunakutana pale. Tukikutana sasa ndio tunajua tunapanga nini. Kama tumepata haya, kama tumekosa basi tunapanga shazi lingine. Kama tunaenda wapi, kama tunaenda.
hawajawahi kutokea labda wale masela wenzako wa kukudhulumu kwa sababu wewe ni mtoto wa kike?
Hawajawahi kutokea masela wenzangu mimi kunidhulumu hata mmoja, kwa sababu katika hizo kundi ninazokwenda mimi nilikuwa sio kama ninakwenda kwa kusema napata mkumbo. Lazima mimi nilikuwa nakwenda na mpenzi wangu, kwa sababu sometimes sinachoka. Nikichoka maana namshika bega mpenzi wangu, bwana mimi nimechoka namna gani, vipi turudi au vipi au vipi au sio?
Mpenzi wako naye alikuwa ni mwizi.
Sasa sisi wote sisi tumetokea chama kimoja. Mimi nilikuwa sina bwana alikopo sio mwizi. Wote wamepitia changamoto hizo. Wanaume zangu, nilikuwa sina mwanaume hata mmoja alikuwa sio mwizi. Sababu mwenyewe nilikuwa msela najiamini. Kwa mimi nikiharibu lazima yeye aingilie.
Ndio.
Na mimi nikifokoa lazima tule wote. Mahesabu ninapopiga lazima yeye nimganjie. Bwana yeye 20 au 10. Tunakula wote. Kidogo tunarudi nyumbani tunapika tunafanyaje? Tunakula, au si? Na kipindi kile mimi sina watoto kama sasa hivi na watoto 4. Na baada ya baba Zula mimi baba yao kunioa. Tushachoka sasa bwana yeye tulia bwana. Polisi kila siku tutakuja kufa, mambo haya sijui nini nini. Umeelewa?
Kwa mchumba wako ndo akakushauri kwamba haya mambo tunayofanya kwamba hayana maana.
Mimi ndo nilitoa ushauri kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nishaona kama tunapotea huko tunakokwenda, tutaanza kuwa na watoto. Tutakuja kufa tutaacha nini? Watoto wetu. Umeelewa? Ikabidi watu kila mtu kaselenda, tumekaa sasa hivi tumetafuta biashara. Katika biashara yangu niliotafuta nikaanza kuanza kuuza gongo kama kawaida.
Ukarudi tena kwenye biashara hizo hizo haramu.
Nikarudi tena kule kule za usela za alamu zi. Lakini sasa zile mwenyewe kwa sababu nilikuwa na banda langu maalum. Nalipa kodi pale. Banda kubwa tu. Magodoro yapo, masela wanalala nini, wanapika nini, kila kitu yani. Yani ikawa fresh tu. Kwa hiyo sasa kule masela wakawa saa nyingine wanaweza wakaharibu huko, wakawa wengine wanakuja kujificha pale. Lakini lile zoezi kutokana mwenyewe nilikuwa nishaacha, nikawa mimi lile silitaki, nikawa nateua.
Mwema mpaka wale ninaoacha katika banda. Naambia mwema anaokuja hapa, hapa ndo anatakiwa akae aishi. Lakini ukimwona mtu sio, sijui mara kaja sijui na video, enzi zile watu sana baba video, sijui kaja sijui na redio, huyu sio mtu mzuri. Atakuja kusababisha tutakamatwa banda zima hapa. Na mpaka mwenye nyumba atajua sisi hatuuzi gongo, tunafuga nini? Wezi. Ikabidi masuala hayo tena mimi nikawa yani siyataki, siyataki, siyataki. Hata mtu sijui aibe huko, aje pale, aje kwa sababu mimi sijui nina vitu vya wizi nataka kuficha, mimi nilikuwa siwezi kuvikubali. Kutokana mimi nilikuwa nishatoka kwenye mtihani ule. Lakini wateja wangu walikuwa wakilewa wakilala, mwenyewe nawafokoa.
Unapita nao.
Napita nao, lakini sasa ninapopita nao napita nao kiakili. Sababu namuona kabisa huyu kashatumia sana. Na kama katumia sana, kwa hii percent iliyobakia mimi siwezi kuichukua yote. Kwa hiyo mimi pale nitateua cha kwangu afu kingine nambakishia. Akikurupuka pale sasa, oh, nini anajisati, naambia tulia, puliza mkali nini? Shida ni nini? Oh bwana, mimi nililala pale nimelewa nini nini. Nimesachiwa, nikamwambia hujasachiwa vitu vyako ninavyo mimi. Kwa hiyo basi pale tena mtu unapo naomba ngapi mama fulani fulani, leta pombe. Naambia sasa mimi siwezi kuleta pombe, ngoja kwanza nikukabidhi mzigo wako. Kwa hiyo kama ilikuwa 40 mimi pale nishachukua 20, 20 ya kwake. Namtosha hiyo. Sasa kuanzia maisha na matumizi aliyotumia pale, kama kula tumekula, kunywa tumekula. Kwa hiyo huwezi kumchanja ile sana mtu akajisikia mnyonge siku nyingine, yani asije, inakuwa ile haipendezi. Kwa hiyo ndio hivyo katika maisha yangu mimi nilivyokuwa naishi na majamaa na watu masela wenzangu wote. Na nilikuwa nikienda maskani mimi, si nimepika sehemu ya maskani. Unajua kuna maskani zilikuwa mwanamke haingii, mwanamke nilikuwa naingia peke yangu. Bondeni huko, bonde la Muhimbili, kulikuwa kunaitwa Stella Maris huko. Huko mwanamke uingii, lakini mimi nilikuwa naingia.
Na hakuna anayekuzingua.
Na hakuna ananizingua. Na siku nilikuwa nikiamua kwamba leo nataka niende maskani Stella Maris. Pindi iko Moscow poli. Sio sasa hivi majumba nini nini. Nikisema leo nataka ni huko polisi alikuwa hata aje, na siku hizo sio polisi, mgambo. Mgambo akivamia tu chaka bonde la Muhimbili kule Muhimbili unaiona ile Moi. Kwa hiyo huko nilikuwa nikienda naenda mimi najua kabisa mimi leo naenda maskani, na maskani nikiivamia kama saa 10 unajua utakuta masela kama wote mwana nyamala wapi wapi. Kwa hiyo mimi kule nikienda naenda na pakti zangu ambapo nazijua kabisa hizi pakti masela wanatumia kule. Mimi mwenyewe kipindi hiko nilikuwa navuta ACM. Kwa hiyo mimi nikienda na pakti langu la ACM lazima liwe na pakti la Spoti, liwe na pakti la Embassy.
Sio.
Tatu hizi ndio sigara za masela zilikuwa zinatumika huko. Kwa hiyo mimi pale nikiingia tu shakula pensi yangu hapa na moja, hapa na moja, nyuma na moja. Hapo hapo kama nina kibisibisi changu cha ushikaji nini, naweka na mimi kwenye kimfuko changu dap. Ambapo zikianza vurugu nini na nini mwenyewe naweza kujizuia na kumtuliza mtu naweza. Na mimi nachomoa changu. Kwa hiyo pale mkigombelezewa gombelezewa nini zile vurugu zinakuwa hakuna.
Katika harakati zako zote hizo labda ushawahi kuingia katika maisha ya jela.
Jela mimi nimekaa sana tu. Hizo mbili mbili za jela, yani jela ndio usiseme.
Nini kilikusababisha kwenda jela?
Ukorofi tu. Ukorofi hapa na pale kwa sababu si unajua mimi sometimes nilikuwa mlevi. Kwa hiyo mimi sometimes nilikuwa nikivisha, halafu nilikuwa sipendi mauzi. Kwa hiyo ukiniuzi kidogo tu. Kwa hiyo ndio usichukulie poa wala nini. Ukichukulia poa ndio vile ugomvi ugomvi, mara mtu kaenda polisi, polisi, oh mara kapelekwa Oysterbay, oh mara umepelekwa mahakamani, mahakamani, oh mara. Lakini ya kitu cha kwanza kabisa mimi kilichonipeleka jela paka nikaijua jela, huyu jirani yangu mama mwenye nyumba hiyo hapo. Kipindi kile mimi sinashirikiana sana na masela, yule mama akaja akaibiwa. Umeelewa? Alivyoibiwa yule mama, alichokifanya sasa yule mama, yeye hakuchukua jukumu la kuweza kuniita mimi. Tukakaa meza moja, tukaongea, bwana yeye mwanangu Kalachi, mimi nimeibiwa. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa masela sana, kwa hiyo naomba hebu nichunguzie. Aliibiwa vialani, vichwa vya vialani. Kulikuwa na washamba mmoja alitoka Songea aliwaleta, ndio walikuwa wanashona shona hapo. Kulikuwa na vialani kama sijui vitatu sijui vinne. Na huyo mama wanaye walikuwa masela sana, walikuwa wanakaa Magomeni pa. Wamekufa kufa wote, sasa hivi wamebaki wawili tu. Nyumba hiyo hapo. Umenielewa? Kwa hiyo yule mama alivyoibiwa, yeye hakuweza mimi kuniita hivyo. Tukakaa meza moja tuongee. Yule mama akachukulia nini ujue sheria mkononi. Mimi siku mwenyewe nimetoka zangu, nimeenda zangu kulewa, ndo na mwanangu wa pili Rashidi yule wa mgongoni, lakini kikubwa kubwa kinatembea. Nikaenda zangu kulewa kwa mitaa na Sifu Miami huko. Kala sana mtungi. Nimerudi kama kwenye saa 11, saa 11 nimekoga nini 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 nini. Kakaangu mkubwa kipindi hiko anakaa hapa, akawa amekaa hapo nje. Kipindi hiko hata viumba hivi vipo, lakini kulikuwa na kiuchochoro hapa, yeye ndo kaka kaegemea vile viumba.
Nimeingia zangu ndani, nimevaa nini mwenyewe shakoga. Na baba watoto wangu yupo, baba yake Rashidi mwanangu wa pili. Kwa sasa nataka nimpe uji mwanangu nini ale mwenyewe nipike msosi niye nilale, ndo naona gari ya polisi